Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Leo mchana taifa limeweza kupokea habari mbaya kutoka kwa Odinga family, ambapo Odinga family wameweza kumpoteza mpendwa wao tena. Hii ni mwezi moja, hii ni baada ya mwezi mmoja iliyopita Raila Odinga kuweza kufariki, na sasa tena baada ya mwezi mmoja kuisha na mawiki tena Odinga family imeweza kumpoteza mpendwa wao, na tunasikitika sana kwa hicho kifo, ambapo Ruth Odinga ameweza kuhakiki hizo taarifa ama kuconfirm hicho kifo. Ameweza kutangaza kwa ukurasa wake wa Facebook, ambapo saizi familia ya Raila Odinga wanamuomboleza dada yao ambaye anaitwa Beryl, aliweza kupoteza maisha akitibiwa Nairobi Hospital.
Nyakango chung kanyo mondo. Hiyo ndio classmate ya Kalonzo. Beryl Achieng.
Hello? Hello? Okay, I normally don't delve into politics, indulge in politics. I'll talk in English a bit. Today is a big day for us, the Odingas, and I felt I must talk about my brother, Raila, I mean, Ng'ong'a Molo Oburu. Amongst my colleagues here, everybody normally says they don't know me. They only know my sister Ruth and my sister Akinyi. My name is Beryl Achieng Odinga, and I'm proud to say I'm the only one amongst my siblings who attended school here in Kenya, university in Kenya. And the introduction of myself, I know I've got a lot of colleagues here. People who went to university maybe could have been in one class or one or two classes ahead of me. Amongst them, Mama Ida Odinga, who was my colleague in the women's box. We stayed together. I want to recognize James Orengo. I want to recognize Professor Anyang' Nyong'o as a teacher. As a teacher, I want to recognize many other people here who know me, but I want to say the stage, we were in university together, him as a teacher as well as Anyang'. Now I want to say one thing about my brother, Raila, I mean Oburu. Those who attended his book launch, I read a poem about him. In our home, Oburu has always been a peacemaker. He's never, ever touched me, though he was much older than me. I want to say he always brought peace. I didn't say anybody beat me, mark you, but I want you to know that he's always a peacemaker. One thing I want to say, why I became a lawyer. In my family, my father, Jaramogi Oginga Odinga, was a person of mathematics. Oburu encouraged me, though I was not good in mathematics, he told me mathematics was not all. And Oburu encouraged me to become a lawyer. He made me know that art subjects are just as important as mathematics.
Na mwili wake utakuwa ukisafirishwa kutoka Nairobi Hospital na kupelekwa pale Lee Funeral, ambapo ni pigo kubwa sana, ni kimbunga kikubwa kimeweza kupata Odinga family, kwa sababu kidonda cha kumpoteza Raila Odinga hakikuwa kimepona, naye tena kifo kingine kimekuja kutonesha kidonda ambacho kilikuwa kinaendelea kupona, ingawa kitapona hivi karibuni. Sasa tena hicho kidonda kimeweza Tuoneshwa tena na kifo kingine. So kwa ukurasa wa Facebook, Ruth Odinga amekuwa na haya ya kusema: "It is with a heavy heart but accepting the will of God, we announce the sudden passing of Beryl Achieng Odinga, a daughter to the late Honorable Jaramogi Odinga and Mama Mary Ajuma Odinga, mother to Ami, Auma, Chizi and Taurai, sister to Senator Oburu Odinga, Right Honorable Raila Odinga, Akinyi Wenwa, amongst others. Sister-in-law to Dr. Ann Oburu, Dr. Canon Ida Odinga, Honorable Tabu Osewe, and Judy Oburu. While we are deeply saddened by her demise and the immense void left in our lives, we take solace in the belief that she is in safe in the Lord's arms and are thankful for the invaluable gift of the time we are privileged to share with her and for the profound impact she had on all who knew her. So hivi ndio Ruth Odinga ameweza kuchapisha kwa ukurasa wake wa Facebook. Bila shaka ni taarifa za kusikitisha sana, zinahuzunisha sana, na ukijaribu kuangalia hivi ni jambo la kushtusha sana, kwa sababu huyu Beryl Achieng ndio I think alikuwa last born wa Jaramogi, na yeye hakusikika sana kwa taarifa na vyombo vya habari, hajakuwa akisikika sana, sio kama Raila Odinga na Oburu Odinga na Ruth Odinga. Hao ndio wamekuwa famous sana kwa familia ya Jaramogi Odinga. So ukijaribu kuangalia hapa, yeye ni kama hakujihusisha sana na mambo ya siasa, ndiposa watu wengi hawakuweza kumjua. Ndiposa hata leo watu wengi wameshtushwa sana na hii taarifa, kujua kumbe Raila anakuanga na dadake ambaye huwa anaitwa Beryl Achieng Odinga. So jinsi mnavyoona hapo, hiyo ni picha yake hapo. Alikuwa mchangamfu, lakini hakujulikana sana. Ni kama maisha yake aliweka kuwa maisha fiche, hayakugonga vichwa vya habari sana huyu Beryl Achieng. So kutokana na hiyo tunasikitika sana. Mungu aiweze kuilaza roho yake mahali pema kwa huu wakati ambapo Jaramogi Odinga family wanapitia wakati mgumu zaidi. Ni taarifa za kushtusha sana na haikutarajiwa itaweza kupatikana na kifo kama hii haikutarajiwa kama kifo kingine kinaweza pata Odinga family mapema hivi, ikizingatiwa wamekuwa tu kwa matanga hivi majuzi. So ukijaribu kuangalia hizo taarifa ni za kushtusha sana, za kushangaza, but Mungu ailaze roho yake mahali pema. Na kuna baadhi ya Wakenya wamekuwa wakienda kwa social media, na sijui mbona Wakenya wako hivi. Wamekuwa wakienda kwa social media karibu wiki imepita hivi, wamekuwa wakijaribu kutoa mataarifa kule, kuna Lee funeral, mara wakisema Lee funeral kuna mfu kule, wakisema kutakuwa na state burial tena. So watu wengi wamekuwa wakijaribu kueneza habari potofu kama hizo, na si vizuri kutakia mtu yoyote kifo, kwa sababu kifo kikikupata ndio utajua uchungu wa kifo, na yule mwenye amefiwa ndiye anajua uchungu ya kifo inasema nini. Lakini wewe mwenye hujaweza kufiwa huwezi elewa na kujua uchungu wa kifo. Kifo kinapopokonya mpendwa wako mwenye mlikuwa mnafahamiana zaidi, hapo ndio utajua uchungu ya kifo. So watu wengi wamekuwa wakienda kwa social media na kueneza huko uvumi yenye hawajaweza kupata ukweli wake. Na hii tu ni baada ya Oburu Odinga aliweza kutoka na kuelekea Marekani. Oburu Odinga kutoka na kuelekea Dubai.
Na wengi walikisia kuwa afya yake si mzuri, ndiposa akaenda Dubai hospitalini. Wengine wakaweza kusema hapana, ameenda tu kupumzika, kupumzisha kwa sababu amekuwa na wakati mgumu, mara kuzika ndugu yake Raila Odinga, mara mambo ya ODM hapa na pale, hiyo at 20 wenye walikuwa wanasherehekea at 20, then pilika pilika za hapa na pale. So na umri imeenda, kumbuka alikuwa mkubwa kwa Raila Odinga, umri imeenda, lazima apumzike. Wengine wakasema labda ameenda kwa biashara zake kule Dubai na labda kuangalia mali ya Raila Odinga kama ilikuwepo kule. So watu wengi wamekuwa na many speculations about Oburu Odinga, na zaidi wengi wamesema alikuwa mgonjwa, taarifa ambazo hatuwezi kudhibitisha. But kutokana na hayo, ilibidi dada yake huyu Ruth Odinga akaweza kuja kimasomaso na kuweza pia bado siku 3 zilizopita na kuweza kuclarify mahali Oburu Odinga yuko, na alikuwa na haya ya kusema kwa ukurasa wake wa Facebook bado. Kabla hatujaendelea, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi like hii video. Tukiendelea, akaweza kusema ODM party leader Oburu Odinga has traveled to Dubai for a 3-day visit to rest following a hectic political period. So kulingana na Ruth Odinga, then Oburu Odinga party leader ambaye aliteuliwa hivi majuzi, ilimbidi aende siku 3 kule Dubai ili kuweza kupumzika kutokana na shinikizo nyingi za kisiasa za hapa na pale kama vile nimewajuza. So hakuna mambo ingine, alienda kule. But Wakenya nayo ni nani wamekuwa wakieneza hizo taarifa ambazo hawajaweza ku verify. Wengine wakisema tuliongeanga kuhusu Raila Odinga hivi, ODM wakatupinga, mwisho tukaona jeneza inakuja kwa uwanja wa ndege. But kulingana na Ruth Odinga ameweza kukanusha hizo habari na kusema hapana, Oburu Odinga yuko mzima, ni kupumzika tu, amepumzika kutokana na shinikizo nyingi za kisiasa. Sijui unaweza sema nini, kama uko na maoni tofauti please tupie pale kwa comment section, tuipe kwa comment section, patia familia ya Odinga pole na itakuwa ni vizuri. Pia vile vile ukumbusho wa haraka haraka, itaweza kuwa umewatch video hadi kufikia hapa na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, comment, na pia vile vile sambaza hii video popote pale penye unaweza, ili hii habari iweze kufikia na kusambaa ifikie kwa wale ambao haijaweza kuwafikia. So please share hii video, na kikubwa zaidi like hii video. Wale ambao wameweza kulike na kusubscribe, nitakuwa shukuru zaidi zaidi. Kwa comment section pale pia unaweza sema ama kutaja kaunti yenye unatoka, na kama uko nje ya nchi unaweza taja nchi yako, nchi yenye ulipo. Pia unaweza comment kupitia bendera ya nchi yako na itakuwa ni vizuri. Pia vile vile uishia ama kwa comment section pia takia familia ya Odinga ipatie pole kwa kumpoteza mpendwa wao, dada wao Beryl Achieng, na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.